Is love.
Na ukianza kuonesha watu upendo,
And the time you will start showing people love,
hapo unafanya assignment ya Mungu.
that is why you are doing the assignment of God.
Kazi tuliyotumwa kufanya sio kuhubiri katika madhabahu hii, ni kuhubiri kupitia upendo.
And the job we have been sent to do is not just to preach on this altar. It is preaching through the love.
Kila mmoja wetu hapa ni mhubiri.
Each and every person here is a preacher.
Ile kazi unayofanya katika nyumba za watu ndiyo mahubiri tosha.
And that job you do in the houses of people, that is the preaching enough.
Mwingine akaniambia tuweke list hapa,
And someone was telling me that we have to put the list over here.
nani atahubiri wiki ijayo?
And we're going to preach next week.
Watu wao wanasoma list, mwenyewe atahubiri ni nani?
The people has to be watching the list of who's going to preach.
Sio kazi tumetumwa kufanya.
That is not the job we have been sending to do.
Tumetumwa kufanya kazi
We have been sending to do the job to people.
kwa watu. Mtu amekosa usafiri,
Somebody doesn't have a right.
unamwambia kuko snow nitakubeba,
And you tell the person that there is no, I'm going to come and take you.
usitoke hapo na kuja sasa hivi.
Don't leave that place, I'm coming right now.
Kuna umejitokeza.
And the person seeing you that you have appeared.
Kuna mahubiri ya kuzidi hiyo.
And you think there's any preaching that is over that one?
Mahubiri sio kufanya kelele hapa.
Now the preaching is not to make noise over here.
Wimbo sio kurukaruka hapa.
Singing is not jumping over here.
Utamaliza kuimba hapa na unaiba simu za watu.
You will finish singing over here and you will steal somebody's phone.
Utamaliza kuimba hapa na unafanya usharati.
You know, you will say, you will finish singing here and you will fornicate.
Hiyo sio huduma, hiyo sio mahubiri.
That is not the ministry. That is not the preaching.
Mahubiri ni hali ya kugusa maisha ya mtu mwingine.
The preaching is the way of touching somebody's life.
Apigwe makofi Adonai.
Clap for Adonai.
Kuna wengine wanajifungia kwenye nyumba zao tu.
There's other people, they
Wanajifungia kwa nyumba zao.
clothe themselves in their own houses.
Thank you. Unawaona Dimash.
You will see them on Sunday.
Anadhani ndio kazi ya Mungu.
And he thought that is the job of You are not doing the job of God.
Haufanye kazi ya Mungu. Kuja na kukaa hapa, it's okay, but it's not enough yet.
You have to come here and sit down. It's okay, but it's not enough.
You have to do more than that.
Inabidi ufanye zaidi ya hiyo.
God is waiting you to do something.
Mungu anakusubiria ufanye jambo.
Hallelujah.
Amen.
God wants you to touch somebody's life.
Mungu anataka upate kumgusa mtu mmoja.
God will not come like an angel.
Mungu hatakuja kama malaika.
He's waiting you to do something.
Mungu anasubiria ufanye jambo.
Touch somebody's life.
Gusa mtu fulani.
Change somebody's life.
Badilisha.
Do good for someone.
Fanya mambo mazuri kwa mtu fulani.
Wewe ndio Mungu wa huyu.
You are the God of that person.
Na wewe ni Mungu wa huyu.
And you are the God.
Una majibu ya huyu.
You have the answer to this person.
Wewe ndio Yesu wa huyu.
You are the Jesus to this person.
Do you understand what I mean?
Unaelewa?
Do you understand what I mean?
Je, unaelewa kitu namaanisha?
Nikikufundisha gari, si unasema Bwana Yesu asifiwe?
When I teach you how to drive, you say, may God be blessed.
Ni Yesu alikuja kukufundisha?
Is it God that who came and teach you?
Aha, ni nani? Si ni mimi?
Who came and teach you? Is it not me?
Si hivyo nakuwa Yesu?
I'm like Jesus.
Ama hamjaelewa vile niko nasema?
Or maybe you don't understand how I'm saying.
Okay. Ulikuwa hujaingia barabarani. Na kuingiza highway.
You haven't yet gone to the road, and I've took you to the highway.
Ukienda kupaki kule, unasema Bwana Yesu asifiwe.
And if you go back there, you say, thank you, Jesus, may the name of God be glorified.
Mimi hivi nakuwa Yesu.
Yeah, I'm Jesus.
Kwa hiyo Yesu anategemea kila mmoja wetu
Now Jesus is expecting each and every person.
afanye kazi kwa kona yake.
He has to do the job at his corner.
Sipendi kusumbuliwa, pastor anapenda kuhubiri.
I don't want to be trapped that I want to preach.
Hatukutumwa hapa kuhubiri hapa.
We are not sent to come and preach over here.
Tumetumwa kuhubiri, kufanya vitu kwenye nyumba za watu.
We have been sent to go and do things to the houses of people.
Mahubiri iko inakusubiri.
The preaching is waiting for you.
You are my 911.
Wewe ni 911 yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Papa Blaze, sio mpaka uhubiri hapa.
It's not that you have to preach over here.
Kichwa chako kiume mpaka application yangu itoke.
You know, your head, you have to make your head until my application has come out.
Nikipata kazi hiyo ni mahubiri tosha.
If I got the job, that is a very big preaching.
Nitasema Yesu asifiwe.
I will say, may God be glorified.
Na Mungu abariki ule kijana.
And God bless that job.
Hivyo ndio mahubiri inaenda.
And that is how the preaching goes.
Na mwingine anasema ni lazima nijiunge na ile kanisa
And the other person will say that I have to connect to that church because they have love.
kwa sababu wana upendo. Kama uoneshe watu upendo, watakukimbia.
If you don't show people love, they will run away from you.
Kwa sababu hawapati msaada Kimo.
Because God doesn't see the size or level.
Yesu haangalie rangi.
You know, God doesn't see the color.
Yesu anaangalia mtu, yani mtu yoyote ambaye yuko available.
That God do see the person who is available.
Yaani utayari wa mtu.
The person who is ready.
Ukiwa mtoto atakutumia kama roho yako iko tayari.
If you are a child, he's going to use you. If your heart is ready.
Yesu haangalie degree,
God doesn't look the degree.
anaangalia utayari wa roho.
He looks how red of the heart is.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hacha niwaambie, wakati Yesu alikuumba,
Let me tell you. But the time that Jesus created you,
alikuumba na kila kitu ndani yako.
he created you with everything inside you.
Kuna mwenye ameshafika downtown?
Do we have somebody who has gone to downtown before?
Mwenye ameshafika downtown apandishe mikono.
Somebody who has gone to downtown before us to where?
Downtown yoyote tu.
And the downtown.
Kuna mwenye ama mtasikia swali yangu.
Or maybe you didn't.
Kuna mtu ameshafika downtown?
Do we have somebody who have already gone to downtown?
Kuna nyumba fupi, nyumba ndefu.
Do we have short houses or long houses?
Zile nyumba wakati Mungu alikuwa anaumba wanadamu,
Those houses, the time God was creating human beings,
aliziumba zikiwa ndani ya wanadamu.
He created, huh?
Wakati Mungu alikuwa anaumba wanadamu,
The time God was creating human beings,
aliwaumba zile nyumba ndefu zilikuwa ndani ya wanadamu.
He created them while those houses, long houses, they were inside them.
Sijui kama mnanipata.
I don't know if you understand it.
Kila nyumba ndefu unayoyaona downtown
Every tall house that you are seeing in that town,
ilikuwa ndani ya kichwa ya mwanadamu na tumbo ya mwanadamu.
it was inside the head of human being. And
Ni wewe kuanza kutoa kile Mungu aliweka ndani yako.
it is you to take out what God has blessed inside you.
Ama hamjanipata mpaka sasa.
Maybe you don't understand me.
Nasema hivi,
I'm saying like this.
yale machungwa yote ambayo unayaona
Now, whatever, everything that you are seeing,
yanakuwaka ndani ya chungwa kale kambegu.
inside is inside that fruit.
Ha?
The seed.
Kila mti wa machungwa unaoona ile machungwa makubwa orange.
Oranges.
Tunakupenda papa. Yaani yale machungwa yote yanakuwa ndani ya kambegu kadogo kachungwa.
Now those oranges, they are inside that seed.
Kwa hiyo ndani ya ile seed, ile mbegu, ndio muko siri yote ya chungwa.
Now, inside that seed, that is where there's all the secret of that orange.
Sijue kama mnanipata.
I don't know if you get it.
Sijue kama mnanipata.
I don't know if you get it.
Kwa hiyo kale kambegu kadogo ukikachukua na kukaua, unaua mti mzima ama uzao mzima wa machungwa.
Now that seed, if you take it and kill it, you have killed all the tree of the orange.
Sijue kama huko nyuma mnanipata vizuri.
I don't know if you behind that.
Pigia kwanza Yesu makofi.
Please clap out for Jesus.
Pigia kwanza Yesu makofi.
Clap out for Jesus.
Kwa hiyo katika maisha
Now in life,
ukikutana na Janine,
now if you meet Sister Janine, please don't see her as Janine.
usimwone tu Janine. Wewe unajua kama ndani ya Janine
Now you have to know that inside her, there is the very big building that will come out.
muna building ndefu zitachomoka, muna madaktari watachomoka, muna maloya watachomoka.
The doctors will come out. The lawyers will come out.
Kwa hiyo unapoona mwanadamu usimdharau vile unamuona, ndani yake muna vitu ambavyo vitakushangaza kesho.
That's why you will see the human being. Don't ignore the way you see them. Because inside that there is something that's gonna make you clap hands for Adonai.
Apigiwa makofi Adonai. Mlimuona kabiti tu kanakomaa mkatie,
You know, you just saw a small head growing in the street.
lakini leo ende nyumbani kwake unakuta kuna lala wanafunzi watano pale,
But today go to the house and you will see the five students are there.
vichwa vitano vinafanya kazi.
Five heads are doing something there.
Unajua ndani ya wale watoto mna nini?
Do you know inside those children what is inside?
Kilichonishangaza, naongeaga kila siku,
But what surprises me? I do speak it every day.
watu ambao walikuwa wanaishi na Magufuli
Now, the people who were staying with President Magufuli,
walikuwa wanamuona tu kijana mkati,
you know, they were just seeing him as a boy in the street.
lakini leo amebadilisha Tanzania mzima
But today he has changed all Tanzania.
na amebadilisha historia ya Afrika mzima.
And he has changed the history of Africa.
Na alikuwa katoto.
And it was just a little boy.
Kwa hiyo wewe kama mzazi ambaye uko mahali hapa, onesha upendo kwa kizazi chako,
Now you as a parent, that you are this place, you need to show the love to your own children.
onesha upendo kwa watoto wako, onesha upendo kwa jirani
You need to show love to your own children.
Tu.
You will remember.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap hands for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niwape tena hii habari kwa kumalizia.
Now let me give you also this story from
Nilipenda sana mtu mwingine ambaye anaitwa President Kabila.
And I loved also another person is called President Kabila.
Laurent Desire Kabila.
Laurent Desire Kabila.
Huyo alikuwa president ambaye amefanya miaka 2 tuseme na nusu katika kiti cha urais pale Kongo.
Now he's the president who finished 2 years, 2 years and a half on the throne.
Na alikaa porini kule ambapo wanaita Hewa Bora
Now I was sitting in the forest where it's called Irabor
zaidi ya miaka 30.
more than 30 years.
Anaishi porini, anakula vibaya.
And he was staying in the forest eating very bad.
Watu walikufa mamia wakimsapoti kule porini.
You know, millions of people, they died in the forest supporting him.
Wazazi wetu walio wengi walikuwa pamoja naye.
And a lot of our parents, they were with him.
Wandugu yake na mzee Fataki wa familia wa kina Madoa Madoa walikuwa pamoja naye.
You know, the family of Papa Fataki and others, they were with him over there.
Walikuwa pamoja naye kule.
They were with him.
Lakini kitu nimependa kwake, wakati alichukua kiti cha urais
But what I have loved, now the time he took the throne,
aliwakumbuka wote.
he remembered all.
Alikuwa anauliza fulani, ule mzee fulani tulikuwa naye kule,
He was asked that mzee we had, that we were together at that time.
angali ameshakufa, watoto wake wakuje hata kunisalimia.
Do we still have him? Yeah, what about his kid or children? Please, let them come and greet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekumbuka watu ambao amekula nao ndeka.
He has remembered the people he ate with them.
Ndeka.
Ndeka. Hiyo hiyo.
That is kind of food ambao alikuwa anakula kule porini.
Hiyo ni kama chakula fulani walikuwa wanakula.
Chakula alikuwa anakula kule porini ni vyakula vyenye hawezi viona mjini.
You know, it is the food that you can see in the city.
Na alikumbuka watu
Now he remembered people
ambao alikula nao
that he ate with
milele.
milele. For milele. That one.
Hivyo ni vyakula walikuwa wanatumia.
Those are the kind of the food that we're eating.
Alianza kuwakumbuka mmoja baada ya mmoja.
Now he started remembering each and every person.
Hakupigana yeye, lakini kulikuwa vijana walijitoa kumkingia
He did not fight. Now there is some youth, they stood up for the defense.
ili jeshi la Mobutu Sese Seko lisimshike,
So that the army of Mobutu Sese Seko should not him.
kwa sababu yeye alikuwa Mulele wakati Sese Seko iko president.
Because he was a Mulele at the time Sese Seko was the president.
Na wakati mnajua Mobutu alikuwa mkali sana,
At that time, you know, Mobutu was
alikuwa mkali sana,
very angry.
alikuwa akisema anasema.
You know, when he was speaking and what he has spoken.
Lakini Laurent Desire Kabila alifichama hewa bora, alifichama hewa bora
But Laurent Desire Kabila, now he was hiding in
miaka yote ya utawala wa Mobutu.
all those years of Mobutu.
Ikafika hatua akakumbuka watu ambao amehangaika nao.
Now the time came. Now he remembered the people that he suffered with.
Tutakukumbuka kwa nini?
Now what are we going to remember you for?
Unatufanyia nini Columbus?
Now what are you doing for us in Columbus?
Je, ni kuja kanisani na kukaa na kwenda nyumbani?
Is it to come to church and sit down and go home?
Unagusa maisha ya nani Columbus?
Now what kind of life are you touching in Columbus?
Nashukuru sana ndugu yangu Junior.
Now, I thank my brother Junior.
Unaona kaka shati navaa
You know the shirt that I'm wearing right now?
ni Junior ameninunulia.
It is Papa Junior who bought that for me.
Ye Junior yuko hapa leo?
Yes, we have him.
Yuko wapi?
He's over there.
Pepea kwanza hivi.
Please just wait.
Ule hakuninunulia kwa sababu niko maskini.
No, he didn't buy for me because I'm poor.
Lakini wakati anachagua akanikumbuka.
Now the time he was selecting him,
Na kila wakati nikienda kuchagua aka kashati,
and every time I go select this shirt,
mbele ya kuona shati naona sura ya Junior.
now before I saw the shirt, I saw Brother Junior.
Tena niko na kakiatu.
And I have the shoes.
Hii ni Thanksgiving.
This is Thanksgiving.
Merci naye akaleta.
And Mercy brought.
Na niko na kingine kakiatu keusi kule nyumbani kazuri.
And I have also a black Shoe.
Papa Nazeri naye akaniletea.
Papa Nazir also brought.
Mnanisikia?
Are you listening?
Nikivaa ile kiatu yangu ya mweusi,
Now, if I put the black shoe on,
kabla ya kuivaa naona sura ya Nazeri.
now before I put that one on, I saw the face of Papa Nazir.
Hiyo ndio maisha.
That is the life.
Hiyo ndio mahubiri.
That is the preaching.
Na kuna kasuti kingine kako huko kenye Papa Junior aliniletea tena.
And there is another suit back there that Papa Junior also brought to me.
Papa, ni Thanksgiving, hata nikushukuru.
It is Thanksgiving. Let me thank you.
Kuna watu wanafikiria watu wengine.
There's people, they think about others.
Mnaona vile Junior anakuwa anapendeza hapa.
And you see how Papa Junior do look here very well.
Kumbe haishie yeye kupendeza tu.
Smart. He's not just himself. Oh.
Anafikiria mwingine apendeze.
He thinks also about other people to look smart like him.
Unanisikia dada?
Do you listen to that?
Kupendeza sio shida. Lakini vile unavyopendeza, gusa mwingine apendeze.
Looking smart is not a problem. The way you are looking smart, touch somebody also to look smart.
Ndio kupenda mwingine kama vile unavyojipenda.
That is to love somebody the way you love yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natafuta mtu akunisuka leo. Niite tu unisuke kwa bure.
I want somebody to come and braid me just for free.
Nikigusa hivi naona wewe.
You know, when I'm touching like this, I just saw you.
Si ni mahubiri tosha?
Is it not preaching? That is enough preaching.
Sio hapa kuwekeana kelele.
It's not here to make noise.
Fanya kitu.
Do something.
Yesu ametutuma tufanye jambo ambalo litakumbukwa milele.
Now, God has sent us to do something that will be remembered forever.
Katika maisha ya Marekani
Now, in the life of America, American life,
kuna mtu alibadilisha maisha ya watu
there's somebody who changed people's lives.
na ambaye alikuwa mchungaji mpaka leo, na weye na mie tunasherekea huyo mtu.
And he was a pastor. Up to date, you and me, we are celebrating that person.
Hata wale waliomkataa miaka iliyopita
Even the people who denied him long time ago, today they are about even to worship him.
leo ni karibu wamwabudu. Ndio wanasema tumemwelewa.
They say we have understand him.
Kama unaona Nicholas hapa
And if you see Nicholas here, it is because of that person.
ni kwa sababu ya huyo mtu. Kisura changu hiki akikuruhusiwa kukanyaga kwa udongo.
This my face was not allowed to come and step on this ground.
Martin Luther King.
The mouth, eh?
Martin Luther.
Martin, Martin.
Huyo alisimama akasema lazima tuone watu wote wako sawa.
That person stood up. He said we have to see everybody is okay.
Alisimama kwa maspika na maspika,
He stood up on the speakers and speakers, and they scared him about death.
wakamtishia kifo, wakasema tutakuua.
They said, we're going to kill you.
Akasema kufa ni vizuri, lakini niwaambie ukweli, mwanadamu ni mwanadamu.
He said, dying is very well, but I have to tell you the truth. A human being is a human being.
Vile tuliona Askofu Shabani
Now the way we saw the Bishop Shabani,
ni vile ambavyo misa iko leo.
that is how it is today.
Hakuna utofauti.
There is no difference.
Mwanadamu ni mwanadamu.
Because a human being is a human being.
Usione tu misa vile anakaa pale, ana taifa ndani yake.
Don't just see this the way he's over there. He has a generation. You see that?
Nation.
Na akasema niko na ndoto, hata kama hamkunielewa leo,
He said, I have a dream. And no matter what you do not understand me today, now the black children, they will go to school with white ones, the same class.
watoto weusi watasoma na wazungu darasa moja, watakula pamoja, watatumika pamoja.
They will eat with them. They will work with them.
Even if you don't understand it today, that's a dream that I have.
Hata kama haujaelewa leo, hiyo ni ndoto niko nayo.
Nini kinapitika leo?
What is going on today?
Waafrika wanaajiri wazungu.
The Africans are employing white.
Ni ndoto aliyoona mpaka inatimilika leo.
It is a dream he saw, and it is being accomplished today.
Uko na ndoto gani?
What kind of dream do you have?
Uko na nini hapa ulipo?
What do you have here?
Unatuambia nini?
What are you telling us?
What is the legacy that you are going to leave to us?
Utaacha nini ambayo urithi gani utaenda kuacha?
Urithi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuambie urithi wako.
No, just tell us your legacy.
Tuoneshe urithi wako.
Show us your legacy.
Tutakukumbuka kwa nini?
What are we going to remember you for?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo badilisha maisha yako.
Today, change your life.
Anza kufikiria.
You have to start thinking that maybe
Kama ulikuwa unadhani wewe ni wa chini, uanze kujua kama Wewe ni wa juu, una vitu vikubwa ndani yako.
You have to understand that you are the head. You have a very big potential inside you.
Fungua moyo wako, fungua vitu ambavyo vimewekwa ndani yako.
You need to open your heart. Open the things that have been blessed inside you.
God created you and you are loaded.
Mungu amekuumba na umejaa.
Bwana Yesu asifiwe. Andika nyimbo zote ambazo ziko ndani yako.
You have to write all the songs that are inside you.
Cheza movie zote zilikuwa ndani yako.
You have to play all the moves that are inside you.
Cheza mpira wote ambao uko kwa mguu, mpaka hakikisha hukuacha kitu, mpaka siku utasimama umesema nilifanya kile nilitumwa kufanya duniani.
Play all the soccer that is inside you. So that you have to make sure you don't leave anything. Until the day you will stand up and you say, I have did what I've sent to do.
Hatukutumwa kwenda warehouse na kurudia duniani.
And we are not sent to go to the warehouse and come back to the world.
Tuko zaidi ya hayo.
We are more than that.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtoto anamaliza high school diploma,
You know, someone is finishing high school diploma
unamwambia aanze kufanya kazi,
and you are telling the person to start work.
mabile inakuelemea.
Now the bills are too much.
Wewe unahakikisha akifanya kazi ndio mabile itamalizika.
Are you sure if that person start working, the bill will be over?
Mwacha aende juu ya hiyo, kwa sababu siku moja atakununulia nyumba cash, na ndio mwisho wa kukata hiyo mabili.
Now let that person go over that. Because one day, he will buy you the house cash. And then that is the time you will finish the bill.
Lakini umzuie leo asisome ili akusaidie mabile, unafunga vitu vyenye kuwa ndani ya mtoto.
But you are blocking that person not to work for you to be help the bill. Now it's like you are tying something that is inside that child.
Nishuhudie kwa fere wangu
I know I have to testify about someone who cut my hair.
anaitwa Sam, ana kijana
It's called Sam. He has a boy.
tuliwahi kuhudumu naye, anapiga drums sana huyo kijana.
He's a very good drum player.
Alipopata high school diploma,
Now the time he had a high school diploma.
baba yake akamwambia,
Now the father said,
mimi sipendi hata siku moja uende warehouse.
I don't want you even one day to see you on the warehouse.
Masomo yote ambayo mimi sikusomaka,
All the school that I didn't go to.
mimi kwa jina langu mbele zako leo mtoto wangu
Now, on my name before you today, my child,
ni your destiny helper,
is destiny helper.
yani msaidizi wa malengo yako.
The helper of your destination.
Ndio tunataka kwako, tunataka kwako Misa, tunataka kwako Saji.
That is what we want from you. That's what we want from you. We want from you.
Hata kama umeshindwa wewe, uwe msaidizi wa maono ya watoto wako
No matter what you have failed, you have to be the helper of fulfilling the vision of your child.
mpaka wafikie malengo yao.
So that they have to reach whatever of their vision.
Akamwambia, nini unataka?
And he asked, what do you want?
Akasema nataka simu ya iPhone.
And he said, I need iPhone.
Baba akamnunulia.
The father bought iPhone.
Nini unataka?
What do you want?
Argent de poche hizi hapa.
The pocket money. This is what I have.
Akaenda kwenye university ya Akron.
They went to Akron University.
Kule akafanya bachelor degree.
Now he did a bachelor degree.
Na ni kijana tu.
And he's a young boy.
Alipokuja kwa konje hapa,
At the time he came for holiday,
anapenda kwenda warehouse.
now he wanted to go to the warehouse.
Baba yake anamwambia no, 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 no.
And the father was, no.
Ukigusa hiyo cheke shuleni hautaenda.
If you could touch that child, you are not going to go to school.
Tafuta kitu ya kufanya.
Find something to do.
Hivi niko naongea na nyie hapa.
As I'm talking right now,
Iko katika state ya Texas huyo kijana.
he's in Texas, that boy.
Sehemu inaitwa San Antonio.
The place is called San Antonio.
Iko ndani ya jeshi la Air Force.
Now he's in Air Force.
Na plani yake huyo kijana atafanya Air Force miaka 2,
And his plan, he did Air Force for 2 years.
baadaye arudie kusomea mganga wa majeshi.
Now, so that he will come back and start studying about being a doctor of the army.
Na mpaka leo baba yake ndo analikataka nywele.
Up to date, the father is the one who shaved the hair.
Baba yake anamwambia chenye unakosa huko uniambie.
And the father is like, whatever you are lacking there, tell me.
Na akifikia hiyo
And whenever he reaches that,
ana uwezo wa kuja kulipia baba yake deni zote.
he has the ability to come and pay all the bills for him.
Tusukume vijana kwenye sisi hatukufika, we will be destiny helper.
Now we have to push the youth. Now whatever we did to reach, we're going to be the destiny helper.
Tutakuwa wasaidizi wa malengo yao.
We're going to be the destiny helper.
Usiseme mie muda wangu umepita.
Don't say my time has gone. No.
Unaona mama yangu, she is my destiny helper.
You see my mom, ni msaidizi wangu.
Nikiwa kwa Snoni yeye ananiombeaka.
And when I was the snow, she's the one praying for me.
I still need her. Ya kwamba watoto bado tunahitaji nyie wazazi.
Now the children will still need you parents.
Kwa miaka yote ambayo uko nayo, we need your prayer.
No, for the age, tunahitaji maombi yenu.
We need your support.
Tunahitaji msaada wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apigiwe makofi Yesu Kristo.
Clap for Jesus.
Maliza nikisema
As we are concluding, I'm saying,
nimeshindwa kusoma, lakini sitakubali Hamisi na Stephen washindwe kusoma.
I didn't manage to go to school, but I'm not going to accept that Mr.
Na siplani hata siku moja kama wataenda warehouse.
Stephen not to go to school. And I'm not planning even one day to see them on warehouse.
Hii niko nasema sina pesa, lakini nitajimenya
What I'm saying, I don't have money, but I will manage myself.
mpaka nihakikishe niko destiny helper wa maisha yao.
And I will make sure that I'm the destiny helper of their life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apigie tena makofi Yesu.
Clap hands for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa hiyo picha.
I don't know if you understand that picture.
Onesha hiyo mapenzi kwa watoto wako.
You need to start showing that love to your kids, your children.
Usiwafiche fiche tu pesa tudogo.
Please don't hide them those little money.
Waoneshe na wajue kwenye uwezo wa baba umeishia.
Show them and let them know that the ability of the Father, where the ability of the Father has ended.
Ili ile kidogo unawapatia wajue kuitumia.
So that whatever that small you are giving to them, they have to know how to use it.
Ukiwaficha ficha watazani uko na pesa mingi.
And if you start hiding them, they will know that you have money.
Uoneshe income.
Show them the income.
Watoto, nafanya hivi sio kwa sababu niko na pesa.
Okay, children, I'm doing this, it's not because that I have money.
Nafanya hivi ili kesho mubadilike.
I'm doing like this so that tomorrow you have to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tumalize ibada hii.
Please stand up so that we have to conclude our service.
Ambia Mungu ya kwamba
Tell God to say.
hata kama mimi sikufikia pale,
And that no matter what, I didn't reach at that level,
kizazi changu
my generation.
wafanyie yale yote ungelinifanyia.
No, just do everything that you could do for me.
Ulisema wana wa Israeli mpaka leo
You said that to the child of Israel up to date,
wanakula wema wa matunda ya nchi ambayo umeahidia Ibrahim.
they are eating the good of the world that you promised to Abraham.
Kumbuka jirani yangu,
Remember my neighbor.
kumbuka watoto wangu.
Remember my kids.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunabidi tuje kanisani
That's why we have to come to church.
ili tunoane, tusaidiane, jiwe unoa jiwe.
That's why we need to help each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yoyote anayekuwa pembeni yako
And someone who is close to you,
ujue ya kwamba usimuone vile alivyo,
that don't see that person the way he is.
iko loaded, yani amejazwa huyo, ndani yake mko potential ya ajabu.
He is very low. Inside there is a very big potential.
Anza kutoa mawazo au ndoto zote ulizo nazo,
Start sharing your ideas and the dream that you have.
hata kama sio wewe utafanya.
No matter what, you are not the one who's going to do it.
Nasema utachukua position ya destiny helper,
But you're going to take the position of the destiny helper.
yani msaidizi wa malengo.
The destiny helper.
Miaka yako imepita, lakini chukua manjanja, kusanya mawe, Solomon atakuja kumalizia.
Your ears has gone. Take the roof of the iron and take the stones, and Solomon will come and finish.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama utajenga,
No matter what, you are not going to build.
muda unaenda, unaporomoka, lakini kusanya mawe, andika plan,
The time has gone. You are going down. But please gather the stone. You need to write the plan
mkabidhi mtoto,
and give to the child.
atamalizia.
The child going to finish.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ashangiliwe mara tena huyu Yesu.
Yes.
Basi tutachukua maombi ya dhati
Now we're going to take a special prayer.
kwa sababu ya ndugu yetu Mtoka Mbali.
And because our brother who is coming from far,
Jina lake anaitwa Mtoka Mbali,
who is called Mtoka Bai,
tena ni baba yake ya ndugu yetu Misa.
and he's the father to our brother Misa.
Ni familia ambayo imependa huu ushirika sana.
This is the family that has loved this ministry a lot.
Masikio yao inasikia vingi,
Their ears is listening too much,
lakini hawajavunjika moyo.
but they're not yet, they didn't break their heart.
Baba anaumwa,
The father is sick.
Lakini Biblia inasema mmoja wenu anapojikuta na magonjwa,
But the Bible says that if one of you will find himself sick, pray with him.
muombe pamoja naye. Basi nitaita baraza ya kanisa,
Now I will call the committee of the church.
kama vile Biblia inasema wazee wa kanisa taomba
As the Bible said that the elders of the church will pray and to anoint at the place that he is.
na kupaka mafuta hiyo ya kiroho mahali alipo. Vile vile tutaenda kushukuru jambo lililopita kwa familia yetu ya mpendwa Pastor Mto.
Also, we're going to also celebrate. We're going to thank God for where the good thing that has happened to the family of Pastor Muto.
Hii inakuwa shukrani ya dhati
It is really thanks
ambayo walikuwa wamevamiwa na gas ya nyumbani,
that they were attacked with the gas,
lakini Mungu amewaponya
but God has protected them.
familia mzima.
The whole family.
Mungu alitumia njia yake ya kuokoa familia mzima.
God has used his own way to save the family of Pastor.
Walienda hospitali wakarudi salama.
They went to the hospital and they came back.
Tutaomba maombi ya shukrani kwake
We're going to pray the prayer of thanks
na maombi ya uponyaji kwa ndugu Sheila.
and the prayer of healing to the brother of Sheila.
Baraza ya kanisa karibu hapa mbele,
The committee of the church, please, you're welcome over here.
na maombi haya yataongozwa na Papa Buzimba,
And this prayer will be led with Papa Mzimba.
yakimaliziwa shukrani na Papa Nazee.
And the one who finish will be Papa Nazareth.
Asante, karibu.
Thank you.
Mponyi apitaye wote, amepita hapa kuwaonyesha watu yao. Yesu waume. Jina linalopita yote, juu na chini kote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu waume. Jina linalopita yote, juu na chini kote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, tunajua wewe ni muweza yote, hakuna aliye kama na wewe. Wewe ni mganga unayeganga kila ugonjwa unaopatikana katika ulimwengu huu. Hakuna kinachokushinda Baba. Wewe ni mponyi, mponyi wa ajabu. Umetuponesha katika mahali mbalimbali, umetuponesha katika magonjwa ya kila namna. Baba, kwa saa hizi tunakuonesha ndugu yetu huyu Silas ambaye anakuwa mgonjwa. Baba, umukutanane mahali alipo kwenye kitanda, umuguse katika jina la Yesu, umuguse katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, lenye ushindi. Tunajua ya kwamba wewe tukiliita jina hili kweli magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka, yanakimbia. Jina hili ni jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, linaloponesha kila kitu. Baba, asante kwa sababu wewe ni muweza yote. Asante Baba kwa sababu utawatembelea wagonjwa wote mahali walipo, katika vitanda vyao, nyumbani kwao, njiani, katika safari, utawagusa na kuwasaidia. Baba, asante kwa yote. Baba, tunakuonesha ndugu yetu ambaye alikutanana na shida ya gaze nyumbani mwake. Mungu, asante Baba, asante kwa sababu umemuponesha. Asante kwa sababu umeokoa jamaa nzima ambalo lilikutanana na shida hiyo na mkono wako umeonekana. Asante Baba kwa sababu utaendelea kusaidia watu wetu, utaenda kusaidia kanisa letu, Kristo wetu wote waendelee kuona mkono wako, na siku moja tukuone katika ufalme wako. Asante mponyi mwema, asante mwenye nguvu. Nguvu na ushindi ni kwako, ni katika jina la Yesu. Amen.
Mungu wetu, Mungu mtakatifu, acha tuendelee kuliinua jina lako.
Yes, Lord.
Unajua we ni Mungu unajiinua wakati mwanadamu anashindwa.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Baba, najua kwenye tunashindiwa, njoo utukufu wako unajitokeza.
Asante Yesu. Yesu.
Mungu Baba, acha niite utukufu wako kwa upande wa wamama katika hii kanisa.
Oh God. Yes, Lord.
Bwana Yesu, shuka na uwatembelee, na naita utukufu wako Bwana uangazie mmoja wao Mungu kwa juu ya kazi wanafanya ndani ya kanisa hii.
Yes, Lord.
Baba, acha Mungu wangu upashe kuwatembelea na uendelee kuwaongoza, na nasema hata mmoja mdogo katikati ya bao asipotee katika jina la Yesu Kristo. Najua Mungu uliwaita katika hii nyumba kusudi wakufanyizie kazi, na najua wanaifanya kwa bidii juu ya upendo wako Baba. Acha uendelee kuwaongoza, na ninaita utukufu wako juu ya wa baba wasimame kama msingi, msingi wa kuweza kujenga. Baba, acha jina lako libarikiwe juu ya kazi wa baba wanafanya ndani ya hii nyumba, juu ya kazi wa baba wanafanya ndani ya hii nyumba. Naongelea wa baba kusudi upashwe kuendelea kuwavika chini ya mkono wako Baba, uendelee kuwaongoza mmoja wao Baba asipotee. Acha hii nyumba iendelee kulinua sifa kwa kusudi kwa yale makubwa ungali unatenda. Naongelea wa vijana wa kanisa letu hili Baba, acha niwatie katika mkono yako. Ninajua unajua mmoja wapo, kila mmoja unamjua na unatambua mwenendo wanatembelea. Baba, hatuko hapa kusema tupashe kuangalia yale yote anapita juu maisha wanapitia na sisi wakubwa tuliyapitia. Acha Mungu Baba, wamalaika wako washuke kuendelea kuchunga na kulinda wa vijana katika jina la Yesu Kristo. Ninaita ulinzi kutokea mbinguni kukuya kusimamia wa vijana na kuendelea kuwaongoza na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila mpango wote wa ule mwovu shetani wa kutafuta Mungu kufanya kazi kinyume ya hii kanisa katika jina la Yesu Kristo. Navunja nguvu zote kutokea kwa shetani katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, najua unatambua vile tunasimama, vile tunaikala, unatujua Baba. Acha uendelee kututendea mema, acha uendelee kutuongoza. Na nasema njia zikuwe wazi, fungulie manjia, milango ifunguke mbele zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, adui akitufuatilia, acha nyuma yetu Mungu ufunge, kwa sababu we ni Mungu. Nyuma na mbele tunakutia Baba. Fanya kazi na kutulinda na kulinda kanisa lako mchana na usiku katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani kutokea kwako juu ya kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Ninaita uwepo wako, uwepo wako katika kanisa hili Baba. Endelea kutenda mema na endelea kutubariki kutokea kwa watoto wadogo kufikia wakubwa na wazee wenye Mungu yuko katikati yetu, uwatembelee pia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini kwa yale utatendea. Kanisa lote liseme amen.
Na pastor wetu Pastor Mtoa atatufungia ibada na twende nyumbani. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa maana Mungu, tangu tulipoanza huduma hii tulikuwa pamoja na wewe. Baba, tunakwenda kuhitimisha huduma hii, tunahitaji mkono wako wa baraka ututangulie katika safari yetu ya kwenda nyumbani. Tazama, shetani ana wivu, lakini tunahitaji msaada kwako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Kila mmoja wetu Mungu ambaye amepokea neno hili lizame ndani ya moyo wake kama nanga ya boti inayozama ndani ya bahari. Aichemshe Bwana ili apate kulitangaza kwa mtu mwingine. Baba, bariki wote ambao wamekuja. Bariki mtumishi wako ambaye ametoa neno lako. Tukiomba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Amen.
Nyumbani, salimia wawili au watatu wakati ukiondoka. Asante sana.
Kwa jinsi mnajua tulikuwa na wagonjwa, kama unajua kuko mgonjwa upite nyumbani kwenda kumsalimia, na wale wenyewe bakukuya uende kuwauliza kama wakukia juu ya nini.